Milioni 4 kwa mwaka, afike ajaze fomu na apewe kile kitambulisho. Kwa habari ya wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wako maeneo hasa ya mtaa wa Sukari, mnafahamu kwa muda mrefu wamekuwa na changamoto pale mtaa wa Sukari. Zipo changamoto zinazoathiri ufanisi wa shule ya msingi pale Sukari, na bila shaka wenyeji wa pale wanazifahamu, ziko nyingi changamoto, na nyingine sio nzuri sana, ni chafu, lakini ziko pale zinafanyika. Lakini pia wanaathiri masuala ya kiusafi. Lakini mbaya zaidi, hivi karibuni tunashuhudia mpango mzuri wa kukuza mji wetu, wa kuboresha mji, wa ujenzi wa barabara umekwama kuendelea. Huwezi ukawa unajenga alafu watu wamekaa pale, ile mitaro haichimbiki tena. Kwa ule kuboresha kujenga pale barabara ya lami imesumbua sana, na sasa hivi kuweka alama kwa maana ya za barabarani, lakini pia kuweka taa na kujenga mitaro ya maji ya mvua imekwama ile kazi. Kwa hiyo ni wajibu wa sisi kulinda mji, kulinda maslahi ya wananchi wote, kwa sababu ile barabara sio mali ya mkurugenzi, sio mali ya halmashauri, ni mali ya wananchi. Kwa wale wanapokwamisha maendeleo, wanawakwaza wenzao wote manispaa nzima. Kwa hiyo tumekubaliana, tuliongea nao kwamba ni vizuri hapa mkapisha, na tumeelewana, tukachukua viongozi wao, tumekwenda lile eneo nyuma ya ofisi ya CCM hapa mjini, pana ofisi za halmashauri. Lile eneo pale ofisi za halmashauri au maarufu afya, tumesema hapa wanaweza kukaa kwa muda. Tunaamini kwamba wengi wameshafurahia watakwenda pale, lakini baadhi tunakubaliana nao watakwenda Mitumbani. Soko la Mitumbani ambalo ni soko kubwa sana kieneo, nafasi ni kubwa sana, wamekuwa wakisema wanakosa baadhi ya fursa. Tunaendelea kuangalia namna gani kwenye mfumo huu sasa wa bajaji pale pale na kituo maalum, lakini pia kujaribu kuendelea kuona kuongeza lile soko liwe sio Jumamosi julio, liwe na siku mbili au tatu mfululizo ili watu wapate fursa zaidi. Lakini pia tutaimarisha pale Lubaga na magari yote kutoka Salawe chini wapi itakuwa yanaishia pale, ili kuongeza ufanisi zaidi kwenye ile soko pale la Lubaga ambayo liko wazi, ni kubwa na liko wazi. Kwa wenye kutumia hizo fursa inaweza kufika mapema wakaweza kuona pale mameneja ya maeneo wakapangiwa, wakajua namna gani watumie hizo fursa. La tatu, kwa maana ya mfumo huu wa daladala rasmi kuenda sambamba na hizi baiskeli, tunaangalia vitu vingi. Takwimu zinaonyesha matatizo yanayotokana pia na baiskeli mengi. Baiskeli hawana helmet, yeye mwenyewe hana helmet na abiria yake pia hana helmet. Kwa kisheria hiki sio chombo cha usafiri na ni hatari. Sasa huwezi ukakipangia kwenye mfumo chombo ambacho sio cha usafiri rasmi, kile cha binafsi, ni wewe mwenyewe binafsi. Haizuiliwi mwenye baiskeli kuendesha ya kwake, lakini biashara inaweza hapana, itakuwa. Ukumbuke kuna bodaboda bado zipo, bodaboda zitaendelea kuwepo na vituo maalum, lakini sio zile baiskeli zinasumbua. Kwa utafiti unaonyesha hivyo kwamba ni changamoto kuendelea na hizi baiskeli. Ndio maana ikaonekana kwamba hapa CBD, yani katikati ya mji, hizi baiskeli zipunguzwe, na ni maoni pia ya wananchi wengi tu ambao wamekuwa sio taarifa. Kwa hiyo ndio maana tukafikia hiyo hatua. Asante.
Zaidi.
Swali langu lilikuwa linahusu mambo ya baiskeli, kwa sababu mimi ndio usafiri wangu ninaotumia. Sasa kama watakuwa wameathiri kwa upande wa baiskeli, mimi nitakwama vile vile, kwa sababu sioni, sina macho. Naitaga mtu wa baiskeli, njoo unichukue hapa unipeleke pale. La pili, simu ya mheshimiwa mkurugenzi ingekuwa wazi tukaipata, ndio shida yangu.
Nafikiri katika jibu la msingi la muulizaji wa kwanza Mheshimiwa Kaisha lizungumza hilo, Kaisha liweka wazi hilo. Labda tumpishe sasa Meja Mohamed naye.
Asante sana. Mimi sina swali, isipokuwa ni ombi. Barabara mjini zimeboreshwa sana, nashukuru kwa hilo, kwa sababu angalau mji kidogo unaonekana umebadilika. Lakini la kwa muhimu ni moja tu, barabara ile ya kutoka hapa kwenye mbao hapa mpaka zahanati kule, barabara haifai, mbaya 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 kuliko. Ni maana mzazi mjamzito, mama mjamzito anapelekwa pale hospitali, akiingia kwenye ile mashimo tayari uchungu unaongezeka mara tatu. Naomba ile barabara angalau tusaidie, kama nguvu ya lami haipo basi angalau kila wakati wewe inachongwa. Hilo ndilo la kwangu mimi. Asante.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kweli, na ni kweli ni barabara ambayo imeharibika sana, sio swala la mjadala. Kwanza ni kweli kwamba pia kutambua barabara sasa hivi matengenezo yote yanafanywa na taasisi inaitwa TARURA, hayafanywi moja kwa moja na halmashauri, lakini taasisi za serikali zinashirikiana. Kwa hiyo kwa ushirikiano na TARURA tulishaongea nao, kuwasiliana kufanya matengenezo ya dharura, lakini bahati nzuri na niwaambie vizuri kwa hakika kabisa, nikiwa kwenye maongezi na wao ikatokea fursa nzuri ya kukamilisha zabuni ya mkandarasi kuanza kujenga kwa kiwango cha changarawe barabara yote hiyo kuanzia hapo kwenye mbao mpaka kule mbele kwa Terena na kuendelea hivyo, wameshapangwa tayari makandarasi. Kwa hiyo barabara yote itajengwa vizuri kwa kiwango cha kudumu cha changarawe, lakini na itakuwa ni nzuri kabisa. Kwa hiyo kazi hiyo itafanyika kwa hakika.
Naomba swali la nyongeza, Sheikh.
Kama nilivyosema kwenye jibu la ndugu yangu pale kwamba zabuni za makandarasi tayari zimeshasainiwa. Kwa hiyo barabara kadhaa hapa mjini nyingi, naamini mpaka kwenye Maduri nyingi tayari zimeshasainiwa zabuni zake. Kwa hiyo makandarasi wameshapewa vipande kadhaa vya barabara kuimarisha. Awali ilikuwa ni mitaro, lakini pia na sasa sambamba pamoja na kujenga zile barabara kwa kiwango cha changarawe. Barabara nyingi sana hadi kule. Kule bado nafahamu tulikuwa na swala la miaka mingi la tangu 2013 la wananchi niliwapigia, nimelipa milioni 84 ili kuboresha yale maeneo yote. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kule barabara pia itatengenezwa.
Mheshimiwa,
Namba ya simu.
tunakushukuru sana na pole sana kwa kusimama muda mrefu kukabiliana na haya ya waumini. Tumefurahi kwa ujio wako, lakini pia tumefurahi kwa uwasilishaji wako wa yote haya mambo muhimu ambayo wengi walikuwa hawayajui. Sasa waumini, nikuulizeni, tutamhitajia tena mkurugenzi baadaye itapohitajika? Na wewe mheshimiwa, siku yoyote wakiniagiza nitakufikishia ujumbe ili uje ongee na waumini. Tunakushukuru sana. Niombe Sheikh Zaid endelee na taratibu za dua.
Namba ya simu.
Namba za simu. Jiandaeni kuandika namba.
Namba yangu iko wazi daima na kweli iko wazi saa 24, na isiishie tu kwa kutaka tu fursa zako binafsi, lakini hata fursa, yani maslahi ya umma. Ukiona sehemu ni chafu, nipigie uniambie sehemu fulani kuna tatizo, sehemu fulani kuna ng'ombe anazurura. Ukishika ng'ombe, kila kichwa cha ng'ombe, kila kitu au mbuzi anazurura, ni shilingi 50,000 kila kitu, nusu yake ni ya kwako.
Yay! Fursa hiyo.
No. Manake sisi hatupendi kuona ng'ombe wanazurura kwa mjini au mbuzi wanasumbua sumbua.
Na kwa hakika miti tupande miti sana kila mtu. Kwa huo utaratibu, kwa namba yangu ya simu ni 0767449364, 0767449364. Karibuni sana kwa hakika. Na mwisho kabisa, kwa kuwa nimekimbia kunipigia, tulikuwa na kampeni, tunazindua kampeni kubwa inayosema tujiongeze tuwavushe salama. Tuna changamoto kubwa sana sana ya akina mama. Tunalenga sasa hivi kufanya kampeni kubwa ya kupunguza vifo vya wamama na wajawazito na watoto. Kwa hiyo hili ni mada kubwa, na siku nyingine tutaionyesha kwa mapana. Kwa hakika wababa tuna nafasi kubwa sana ya kuhakikisha mama zetu tunawawezesha vituo vya afya zahanati mapema iwezekanavyo, ili tuokoe maisha yao na watoto wao. Hatupendi kabisa, tunapenda tuwe na zero, sifuri kifo cha mama au mtoto. Sasa hili ni wajibu mkubwa sana, sio tu wa wauguzi madaktari, lakini pia sisi ambao ni baba na hasa viongozi wa dini, na nafasi kubwa ya kuendelea kuelimisha, kuelewa kwamba ni wajibu sisi kwa sisi sote tumetoka kwa kina mama kwa mujibu wa mpango mzuri wa Mwenyezi Mungu. Asante.
Sawa.
Ni kuombe Sheikh Zaid uendelee na utaratibu. Wakati tukiendelea huko ni mtoe mheshimiwa mgeni hapa